Unajua bwana, katika maisha kuna kitu kimoja, unapotaka kufanya kitu ambacho unahisi labda huwezi kukiafford na moyo unahitaji, inakupush wewe kufanya tu vyovyote vile ambavyo unahisi ukifanya itakuwa beta kwako. Bana, karibu kwenye exclusive interview, nipo na Kayumba, mimi naitwa Snash kutokea hapa Global TV, na of course hebu ni kupiga naye story nyingi, lakini moja kati ya vitu ambavyo tunataka tuongee pia kuhusiana na yeye ni ngoma yake ambayo ni hit sasa hivi na ni ngoma mpya kabisa inaitwa UWOYA. Humu ndani jinsi ambavyo ukisikia hiyo ngoma, jamaa ametry kuexpress kitu ambacho anahisi hawezi kukiafford, lakini no matter what, tutafanya, tutapita tufike kule ambako tunahitaji kufika, au sio? Kayumba, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Uko poa?
Kama kawa.
Karibu Global TV.
Asante sana. Yep.
UWOYA ni idea kwamba uliamua tu kuimba ama umeimba kitu ambacho kweli kipo ambacho umekiimba ama ni usanii tu?
Ni idea kwa sababu ukiangalia hata kaka zangu nyuma kuna watu wameimba, wameimbia watu nanilio kama sijui Anita sijui nini, yani vitu ambavyo ni vipo.
Okay.
Kwa mimi nifanya kama marudio tu, lakini labda title nilotumia imeleta kidogo kamushkil, lakini ni idea.
Okay. Upo na UWOYA sio? Kwa wote yani, kwa maana
Kuna uhusiano fulani upo.
upo.
Yeah.
Tuweke wazi uhusiano wa kirafiki tu, uhusiano wa mapenzi, uhusiano.
Unajua vitu vingine kuna vitu fulani huwezi kuongea, vipo personal sana kwa maisha yako. Kwa so ukiwa hujafika muda kuweka public, huwezi kuweka public.
Okay.
Yeah, kwa
Kuna mahusiano. Okay, mna mahusiano, tuiache isimame mna mahusiano.
ya kawaida.
Inawezekana ikawa ya kikazi au ya kirafiki, tuache isimame mna mahusiano. Uhusiano wako na yeye kwenye kile ambacho umekiimba kwenye UWOYA, sawa? Kwamba wewe uviwezi vya kiki, uviwezi sio hivyo, kwamba ni kweli ni vitu ambavyo ashawahi kukuambia.
Unajua mimi ni msanii na msanii unahitaji kuwa creative, kufikiria kitu ambacho labda mwingine hajakifikiria, umekiona. Yule ni mwanamke mzuri of course, unajua kuna watu wengi wanamtafuta, kuna wengine kweli hawamfikii level zake lakini wanamtaka. Umeelewa? Kwa hiyo nimeimba kitu ambacho kitagusa kila nyanja. Yeah.
Okay. Watu wanasema ya kwamba story inavyoenda. Wewe umekataa, umesema mna uhusiano. Mimi sijui mna uhusiano gani, lakini story ni kwamba mpo wote, sio?
Ni story.
Tuzungumzie uhusiano, maana mna uhusiano wote ule. Wewe ni mtu ambaye anajulikana mwenye hasira hasira sana. Sawa? Kwenye uhusiano wako wewe na yeye, inakuwaje ikitokeaga moments akiwa amekasirika hivi?
Mimi nikiwa nimeonana naye hivi, sijai kumuona ikasirika. Hajawahi kuninunia.
Kweli?
Kabisa.
Ile ngoma ukiisikiliza watu wameleta kama vile kuna vitu viwili kwamba umemwimbia mpenzi wako ama unatafuta kiki. Lipi ni jibu sahihi?
Ukiniambia ni uvae husika wa nyimbo, nimemwimbia mpenzi wangu.
Okay.
Yep.
UWOYA. Si mpenzi wako anaitwa UWOYA kwenye ile ngoma.
Nilivyoandika hivyo, lakini yeah. Yeah.
Okay. Kivaa husika wa wimbo umemwimbia mpenzi wako, sawa? Umeongea vitu vingi sana mule, sawa? UWOYA ni mtu wako wa karibu, sasa hivi mna uhusiano, sawa? Unahisi umepeleka image kwa watu wameipokea kwamba kweli UWOYA ni mtu ambaye kumwafford kidogo ni issue?
Yeah, of course mwanamke mzuri. Alafu ni high classic, yani wewe mwenyewe unajua.
Okay.
Yeah, kwa kumpata sio mchezo.
Wakati umeandika ngoma alisikia kabla hajatoka ama alisikia tayari ikiwa imeshatoka?
Amesikia ishatoka.
Alisikia ishatoka. Na comment gani alikutumia mpaka sasa hivi hajakwambia chochote?
Kapost kwenye Insta yake.
Kaposti Insta yake kwa sababu alitaka ameposti sisi tuone public. Wewe na yeye comment ambayo alikuletea kwako.
Sasa kama mpaka kaposti public kwamba watu waone, na maana hakuna tatizo. Na
No, swali langu hujanielewa. Maana yangu ni kwamba yeye baada ya kusikia ile ngoma, sawa? Wewe alikwambia nini?
alipenda, alifurahi kwa sababu nimemwimbia. Hakuna kitu kizuri katika moyo wa mtu kama kusifiwa. Unajua, yeah, kwa hata mimi nikikusifia utajisikia kidogo moyoni mwako furaha. Kwa kufanya kitu kama kile ni, na mimi of course ni msanii mkubwa. Kwa kufanya kitu kama kile pale ni pia ni jambo, ni jambo yeye pia yeye amejisikia faraja sababu Ningewaimbia watu wengine, kwa nini nimemwimbia yeye?
Okay.
Yeah.
Umeandika ile ngoma ikiwa bado hauna mahusiano yenu ambayo mko nayo sasa hivi, ama ni ngoma baada ya kuwa mna mahusiano hayo ambayo wewe unayajua mwenyewe ndio ukaona acha niandike?
Nimeandika kipindi hiki hiki, sikudanganya. Yeah.
Na wazo lilikujaje?
Mimi ni msanii unajua, afu mimi napenda sana kushinda studio.
Okay.
Labda hicho ndio kinachonisaidia. Mimi nashinda sana studio na producer. Natumia akili nyingi sana kufikiria kitu ambacho mashabiki zangu watakipenda na watakipokea vizuri.
Okay.
Yeah.
Video inakuja.